Mawasiliano kwa njia ya simu duniani yamekuwa yakiongezeka kwa kadri siku zinavyosonga. Hapa nchini Tanzania, mpaka kufikia mwezi Machi mwaka huu 2024, jumla ya laini za simu milioni 72.5 zilisajiliwa, na hii ni kwa mujibu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Kutokana na kukua kwa teknolojia ya huduma za simu na mawasiliano, utapeli nao kuingilia kati. Serikali na mamlaka zake zimekuwa zikijitahidi kwa kiasi kikubwa kukabiliana na changamoto hii. Karibu kwenye Kiota Bunifu. Mimi ni Debora Hungu. Kiota Bunifu ni chimbo au jukwaa linalowaibua vijana wa Kitanzania wanaobuni bunifu mbalimbali za kiteknolojia, mawasiliano na huduma za kidigiti. Na leo namleta kwako Juliet Maganga, msichana wa Kitanzania mwenye wazo la utekelezaji ambaye anaamini kama likiendelezwa basi litasaidia kukabiliana na vitendo vya utapeli kwa njia ya simu. Lakini kabla hajatueleza kuhusu mradi wake, hebu kwanza tumjue. Je, Juliet ni nani?
Habari, kwa majina naitwa Juliet Silas Maganga, ni mzaliwa wa Arusha, lakini kwa sasa nipo Dar es Salaam kwa ajili ya masomo. Nina umri wa miaka 25 na ninasoma katika Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam DIT. Ninasoma shahada ya uhandisi wa kompyuta, that is computer engineering, na ninatarajia kuhitimu mwaka huu Disemba 2024.
Huo ni wasifu mfupi wa Juliet. Najua una hamu sana kufahamu ni nini amekibuni Juliet. Mimi nilizungumza naye, lakini kwanza nataka tukamwangalie na kumsikiliza Juliet yeye mwenyewe akitueleza na kutuonyesha namna bunifu yake inavyofanya kazi.
Kama nilivyosema hapo awali, naitwa Juliet Maganga na ni mvumbuzi wa mfumo wa kugundua matapeli wa mtandaoni kwa kutumia SMSC. Na hapa nitaonyesha jinsi ambavyo mtu atakuwa akiripoti hizo message za kitapeli na procedures zote zitakazofanyika kwenye huu mfumo mpaka kupata majibu. Karibu. Nikishafanikiwa kufanya integration ya huu mfumo na mitandao ya simu, user atakuwa na uwezo wa kuingia kwenye web browser, kwa mfano Google Chrome au Mozilla Firefox, ataandika fraud report portal na itamleta kwenye hii portal hapa hivi. Kwenye hii portal ina vipengele vitatu, kuna kipengele cha consumer, kipengele cha law enforcement na kipengele cha service provider. Kwa hiyo mtu anayekuja kuripoti atakuja kwenye hiki kipengele cha consumer ambako ataripoti fraud ambao ameiface, na pia atakuwa na uwezo wa kuview status ya alichokiripoti. So atakuja kwenye kipengele cha consumer kwenye report fraud. Mtumiaji ataandika namba yake ya simu, ataandika majina yake na jina la ukoo, ataandika jinsia yake na type ya fraud aliyoipata kama ni ya kupigiwa simu au ya SMS, na pia ataandika namba ya simu ya huyo tapeli aliyemtumia hiyo message au namba ambayo anahisi ni ya kitapeli. Mtumiaji akishaandika namba iliyomtumia hiyo message ya kitapeli atakuja copy na kupaste ujumbe pamoja na hiyo namba ya simu iliyomtumia ujumbe na kureport fraud hapa. Akisha report fraud atapata ujumbe kwamba successfully amesha report fraud yake. Kwa hiyo ata go back ku view status, lakini huu upande mwingine ni upande wa service provider ambayo watakuwa ni makampuni ya simu au mtu ambaye atakuwa anashughulika na hizo issues. Kwa mtumiaji wa MNO provider akija huku ata login kama administrator na atakuwa na uwezo wa kuona Frauds zilizokuwa reported ambazo mfumo utakuwa umeudetect automatically, na pia atakuwa anaona log activities za watumiaji wake. Kwa hiyo kwa kuanza hapa kwenye frauds reported, tunaona kuna namba zingine ambazo zilikuwa zisharipotiwa kwa ajili ya majaribio, na itabidi uangalie hapa kuanzia tarehe, unaangalia kuanzia tarehe ngapi. Ukisearch utaona kuna baadhi ya namba ambazo tayari zimeshakuwa block kwa sababu zimeshagundulika zina fraud, na zingine ziko monitored, na zingine report imekuwa received, kwa hiyo admin anatakiwa aziattend. Hii rangi nyekundu inaashiria kwamba namba tayari imeshakuwa blocked. Kuna namba ambazo hazijawa reported, lakini mfumo wenyewe ulivyokuwa designed una detect automatically, una block zile namba ambazo zinaonekana kuwa na content ya fraud. Na hii njano inaashiria kwa message iliyokuwa reported iko under monitoring, kumaanisha kwamba haijawa na uhakika kama tayari ni fraud au sio fraud. Na hii ya blue inaashiria kwamba message iliyotumwa imekuwa received, bado haijafanyiwa kazi. Kwa mfano hapa tunaweza tukaja kuifanyia kazi hii moja. Mtu ataangalia ujumbe unasemaje. Kwa mfano hii inasema, habari, naomba uje nyumbani kwangu kuna wageni. Hii message haina viashiria vyovyote vya kuonyesha kwamba ni ya kitapeli. Kwa hiyo recommendation hapa unaweza ukasema kwamba ni message ya kawaida, haina shida yoyote. Kwa hiyo administrator atasubmit. Kwa hiyo hapa huyu aliyekuwa ameripoti ana uwezo wa kurudi kuangalia status yake kule ya alichokuwa amekiripoti. Kuja ku view status, ata request OTP kwa ajili ya authentication. Itamuonyesha kwamba message aliyokuwa ameripoti ni normal, haina justification za kuonyesha kwamba ni fraud. Kwa hiyo atakuwa amepata ujumbe wake kuonyesha kwamba alichokiripoti kimemrudishia majibu kama inavyoonekana hapa. Na pia kuna upande wa law enforcement ambayo hii itahusisha watu kama mapolisi, ma investigators na regulators wanaoshughulika na mawasiliano. Kwa hiyo law enforcement ana uwezo wa kulogin yeye huku ana access ya kuview tu kinachoendelea. Kwa hiyo atakuwa na uwezo wa kuangalia ripoti ambayo itakuwa imetolewa kwa siku kuonyesha kwamba ni namba zipi zimekuwa blocked, namba zipi zimekuwa detected kama fraud na zipi ziko normal. Kwa hiyo watu kama mapolisi, kama maregulator na investigators watakuwa tuna uwezo wa kuview na kuchukua ripoti. That's it. Na hivi ndivyo mfumo wangu unavyofanya kazi. Kama nilivyosema hapo awali, kuna vipengele vitatu: kipengele cha consumer, kipengele cha service provider na kipengele cha law enforcement. Kwenye kipengele cha consumer, hawa ni subscribers au watumiaji wa simu ambao watakuwa na uwezo wa kuripoti hizo fraud na pia watakuwa na uwezo wa kuangalia kama walichokiripoti kimefanyiwa kazi. Na upande wa pili ni upande wa service provider ambapo hizo message zilizoripotiwa na watumiaji wa simu watakuwa wanazifanyia kazi na kuwarudishia majibu kama hizo message ni za kitapeli au la. Na kipengele cha mwisho ni kipengele cha law enforcement ambacho hiki kinahusisha watu kama polisi na TCRA ambao wana perform law enforcement issues. Asante.
Asante sana Juliet. Hiki ni Kiota Bunifu na mimi ni Deborah Hugo. Pamoja na maelezo mazuri ya Juliet na mradi wake, ila bado yapo maswali ya kujiuliza kuhusiana na bunifu hiyo. Mimi nilizungumza naye na swali langu la kwanza nilimuuliza ni kipi kilimsukuma mpaka kuja na ubunifu huu?
Okay. Nimeona kuna ongezeko kubwa sana la matapeli wa mtandaoni hapa nchini ambao wamekuwa wakidanganya watu ili kupata taarifa zao binafsi au taarifa za kifedha. Hivyo niliona kuna haja ya mimi kutafuta suluhisho kwa ajili ya kutatua tatizo hili. Ndipo nilipoamua kutumia teknolojia ya habari ya mawasiliano ili kutafuta suluhisho ya tatizo hili.
Kwa uzoefu wako Juliet, zipi ni jumbe au taarifa za kitapeli zinazotumwa kwenye simu?
Jumbe ziko nyingi, lakini ambazo zinatumika sana kuna zile message ambazo unaweza ukapata hongera umeshinda kiwango fulani, lakini piga namba hii ili upate hiyo pesa. Matapeli wanatumia sana hizo message. Pia message za tuma pesa kwa namba hii zimekuwa zikitumika sana. Okay, lakini vile vile kuna message za na kutumia mzigo, kwa hiyo tunatakiwa tukutane sehemu fulani. Matapeli wanatuma hizo message. Kwa hiyo mtu kama akifuatilia hizo message na kwenda, anaweza akatapeliwa.
Juliet, je, mfumo wako unafanyaje kazi? Na endapo mtu akapata ujumbe ambao ana mashaka nao, afanye nini?
Sawa, kwa sasa mfumo haujawa hosted, lakini nikifanikiwa kufanya hivyo, kama nilivyoeleza hapo awali, mfumo unavyofanya kazi, kuna sehemu kuu tatu. Kuna sehemu ya mtoa taarifa na upande wa mtoa huduma. Kwa hiyo mtu ataingia kwenye web portal hiyo, atakopi na kupaste ujumbe aliotumiwa na tapeli na hiyo namba ya kitapeli, na atatuma huo ujumbe ambao ametumiwa. Kwa hiyo upande ule wa mtoa huduma ata review zile message na kuangalia. Kwa hiyo kuna message zingine zitakuwa detected automatically na kuna zingine mtoa huduma atakuwa anazimonitor kuhakikisha kama ni ya kitapeli au la, na atamrudishia aliyetoa taarifa majibu. Na kwa upande wa mtoa huduma, kama nilivyoeleza awali, anatumia zile keywords na frequency. Frequency kumaanisha huyo tapeli ametuma message kwa watu wangapi, maana wana tendency ya kutuma kwa watu wengi. Kwa hiyo mtoa huduma ataangalia huyo tapeli aliyeripotiwa, je, ameripotiwa na watu wengine wangapi? Kwa hiyo ataangalia hiyo namba na jumbe alizotuma. Kwa hiyo akiona zina match na zina dalili za kitapeli, kuna ambazo zitakuwa monitored na zingine zitakuwa blocked moja kwa moja zikishakuwa na uhakika kama ni za kitapeli. Lakini pia hata kama message inakuwa monitored au ni ya kawaida au ya kitapeli, aliyetoa taarifa atarudishiwa feedback au ujumbe kuambiwa kama hiyo namba ni ya kitapeli, ya kawaida au kama iko chini ya uchunguzi. Kwa hiyo lazima atarudishiwa majibu na kujua alichokiripoti kiko kwenye status gani. Na nikumbushe kwamba wakati mtu anatoa taarifa kwenye ule upande wa consumer, kuna sehemu ambayo ataandika majina yake, jinsia, message aliyopata na namba ambayo imemtumia hiyo message ya kitapeli.
Sasa baada ya muda gani mtumiaji aliyetuma huo ujumbe atapata mrejesho?
Okay. Mfumo unafanya kazi kwa kuangalia frequency na keywords kama nilivyoeleza hapo mwanzo.
Ndio.
Kwa hiyo itategemeana na hiyo namba aliyoripoti. Je, kama imeripotiwa na watu wengine, anaweza akapata majibu kwa haraka zaidi tofauti na message ambayo ndio inakuwa yeye kwamba ameripoti ya kwanza. Kwa hiyo itategemeana na ujumbe aliotuma, je, kama kuna watu wengine wamemripoti huyo mtu au la. Lakini pia ndani ya masaa 24 mtumiaji aliyeripoti anaweza akapata majibu, kwa sababu mtoa huduma kule atakuwa anazireview kila baada ya masaa kuangalia, je, namba hii imeripotiwa na mtu fulani hivyo. Kwa hiyo ndani ya masaa 24 anaweza akapata, lakini ambayo namba iliyoripotiwa na watu wengi zaidi anaweza akapata majibu mapema zaidi.
Tunafahamu kuwa huu ni ubunifu, lakini kisheria ni kosa kuchunguza namba ya mtu. Sasa je, wewe unapataje ruhusa ya kuchunguza namba za watu?
Wakati ninaanza kutengeneza mfumo, nilielezwa kuhusu Data Protection Act ambayo inazuia kutumia namba za mtu mwingine bila idhini yake. Kwa hiyo kwa kujua hilo, nilijitahidi sana kutumia message ambazo nilikuwa nikipata mimi mwenyewe za kitapeli na marafiki zangu niliokuwa nikisoma nao, lakini pia ilibidi nifuate ule mtiririko wa kutumia kodi ya Tanzania ile ya 255 kwa ajili ya kukusanya data. Na hizo namba kwa kuwa mfumo unahitaji data zaidi ya 1000, ilibidi zingine nizitunge, lakini sikutumia namba ya mtu direct. Ila sasa nikishapewa access au mfumo wangu ukisharuhusiwa kufanya kazi zaidi, nitaweza kutumia mfumo kwa urahisi zaidi na kutumia hizo data au namba za simu kwa urahisi.
Inaonekana huu ubunifu ni mkubwa sana. Sasa uliwahi kupeleka mbele zaidi labda kwa watu wa huduma za simu?
Nimewahi kuwasiliana na mtu mmoja wa watoa huduma, nikamweleza kuhusu ubunifu wangu. Aliona ni idea nzuri, lakini ilionekana kama kuna ugumu kwa upande wao, kwa hiyo iliishia hapo.
Huduma hii inaonekana lazima mtu atumie web. Inakuwaje sasa kwa wale watu ambao wana simu ndogo ambazo hazina internet?
Okay, kwa watu wenye simu ambazo hazina internet hawataweza kutumia mfumo wa web portal kwa sababu hawana internet, lakini haimaanishi kwamba watashindwa kuripoti hizo namba. Kama tulivyoona kwenye matangazo, kuna ile kodi ya kutuma message ile ya 15040. Kwa hiyo watu wenye simu ambazo hawana internet wanaweza wakaendelea kutumia kwa kutumia hiyo kodi ya 15040, lakini pia nikiweza kupewa access huko mbele ya kutumia hizo data ambazo wanazituma, hizo taarifa wanazozituma watu wa simu ndogo, naweza nikatumia mfumo wangu ili kuwarudishia taarifa. Maana wanachokikosa wa simu hao wanaotumia simu ambazo hazina internet ni kurudishiwa feedback au kujua kama hiyo namba ni ya kitapeli au la. Kwa hiyo nikifanikiwa kupata access au kupewa ruhusa ya kutumia hizo data, itanisaidia na mimi kwenye mfumo kuwarudishia majibu watu wenye simu ambazo hazina internet.
Uanzishwaji wa webu ni tofauti na kupata masafa kutoka TCRA, kama labda kupata zile short codes zinazotumika kutumia jumbe fupi tofauti tofauti.
Okay, haina tofauti sana, lakini ukiwa unaanzisha web inashauriwa kwamba utumie vile vikoa ambavyo vimetolewa na mamlaka, kwa mfano TCRA. Kwa hiyo vikoa kama .tz, .go inabidi ufuate huo utaratibu kwa ajili ya web yako. Kwa hiyo haina tofauti sana kama kupata sheria hizo za short codes zinazotoka TCRA.
Hongera sana Juliet.
Asante.
Ila sasa mfumo wako unaonekana lugha ambayo inatumika sana ni Kiingereza. Je, unafikiri kwa sisi Waswahili tutaweza?
Okay, nikifanikiwa mfumo wangu ukienda mbele zaidi, nitafanya maboresho kwa mfano ya kuongeza hiyo lugha ya Kiswahili. Kwa mfano upande wa consumer, kwenye sehemu ya name nitaweka jina na kwenye sehemu ya gender nitaweka jinsia. Na pia tukiangalia wakati pale wa kuripoti, message nyingi zinatumwa kwa Kiswahili. Kwa hiyo ile sehemu ya message na namba tunaona message zinazotuma mtu anakopi na kupaste kwa Kiswahili. Kwa hiyo nitafanya maboresho kwa zile sehemu ambazo zinahitaji lugha ya Kiswahili.
Juliet, tumeona kwenye mfumo kuna sehemu tatu: mtoa huduma, mtumiaji na mamlaka. Mamlaka pale inafanya nini?
Mamlaka ana kazi kubwa sana kwenye mfumo kwa sababu tukiangalia hawa watoa huduma wote lazima mwisho wa siku waripoti kwenye mamlaka kwa kuwa wanafuata sheria ambazo zimewekwa na mamlaka. Kwa hiyo pale kwenye mfumo mamlaka inahusisha taasisi kama TCRA na polisi pia. Kwa hiyo mamlaka, tapeli akiripotiwa na wakawa na uhakika kwamba ni tapeli, kuna measures zitakuwa taken after. Kwa hiyo watu kama TCRA na polisi watakuwa wanaona kinachofanyika na pia watakuwa wanapata takwimu ya hizo message ambazo zimekuwa reported na kupata takwimu ya matapeli ni wangapi au namba ngapi zinakuwa monitored hivyo.
Mwisho kabisa, nini kifanyike ili sasa huu mfumo uanze kutumika na jamii?
Okay. Ningetamani sana mfumo wangu uwe integrated na makampuni ya simu. Kwa hiyo kwa kushirikiana na makampuni ya simu itarahisisha mfumo kufikia jamii zaidi, kwa kuwa kwa sasa mfumo unatakiwa wao uwe hosted na kuwa deployed. Lakini pia nikipata domain name na URL itakuwa rahisi kufikia jamii, kwa hiyo watu watakuwa wanatumia hiyo domain name kuripoti hizo namba za kitapeli. Kwa hiyo ningefanikiwa kufanya integration baina ya mfumo na mtoa huduma, ingerahisisha mfumo kufikia jamii kwa urahisi zaidi.
Asante sana na hongera.
Asante sana.
Naam, baada ya kupata maelezo kwa kina kutoka kwa Juliet na mfumo wake, je, mamlaka na wadau wanawagusaje wabunifu chipukizi kama Juliet?
Kwanza kabisa, COSTECH tuna ukumbi mama wa bunifu unaitwa BunHub. BunHub ule ni ukumbi mama wa bunifu ambapo huwa tunawalea vijana toka wakiwa wana wazo la ule ubunifu wao. Tunakuwa tunawalea pale, na katika ule ukumbi mama wa bunifu vitu ambavyo tunafanya nao wale vijana wanapata space kwa ajili ya kuwa wanaendeleza mawazo yao ya kibunifu, lakini pia huwa tuna program tofauti tofauti ambazo zinawasaidia wao kuwaendeleza, lakini pia huwa tunawapa capacity building, namna ya kumarket sasa zile bunifu zao, lakini pia kumarket tunasema kuzibiasharisha, lakini pia tunaangalia namna ya kuona tunafanyaje kuwakutanisha na wadau mbalimbali ambao wanaweza wakaziendeleza zaidi zile bunifu kwa kuwapa fandi na kadhalika. Kwa hiyo sasa mbunifu kama Juliet Mimi nilikuwa na shauri kwa sababu huu ubunifu wake kama mlivyosema mmesha hojiana naye, na mshauri aweze kufika COSTECH, tuangalie namna na kuipitia kuona ile mfumo ambao ameubuni tunamsaidiaje. Kwa hiyo akiuleta hapa sisi utapitiwa kuangaliwa kuona unafanyaje, kwa sababu pia huwa tunatoa ushauri au tunaweza tukamkutanisha na wadau mbalimbali ambao tunafanya nao kazi, ili kama mfano yuko kwenye mchakato wa kufuatilia labda ni sijui masuala ya registration na kadhalika. Kwa hiyo tunaangalia namna, kwa sababu sisi ni taasisi ya serikali na tunafanya na taasisi tofauti tofauti za kiserikali. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia tuone tunafanyaje ili kuweza kumkutanisha au sisi wenyewe kuona tunamshauri nini cha kufanya aweze kuweza kufanikiwa kuikamilisha hiyo bunifu yake.
Naam, kabla sijakuaga siku ya leo kwenye Kiota Bunifu, nikukumbushe kuendelea kuwa makini na matumizi ya simu na mitandao, kwa sababu bado utapeli upo. Hebu kwanza tukawasikilize wenzetu ambao wamewahi kukutana na vitendo vya utapeli kwa njia ya simu.
Hizi message zilishawahi kunikuta kama mara mbili mara tatu, sio mara moja. Mara ya kwanza walinitumia message, tuma kwa namba hii, umeona, wakakaa kimya. Mara ya pili wakatuma message ya salio 600,000 amenitumia. Baada ya kunitumia 600,000, baadaye akanicall, wakanitaja na jina kabisa. Unaona bwana, oya Madanga eh. Ambia naam, sema bwana, nimefanya makosa hapa kidogo, nilitaka nimtumie maza kijijini kiasi cha 600,000, lakini sasa naona kama kimekuja kwako. Hebu naomba msaada wako, nihurumie ndugu yangu, hela ni nyingi sana, hela imekuwa ni ngumu. Nikamwambia matatizo mimi nafahamu, lakini sasa kwa hilo mwanangu liko juu ya uwezo wangu. Hebu jaribu wewe kubonya bonya namba za Airtel hapo akurudishie salio lako, mimi niko fair wala sina shida. Hiyo hela yako sijagusa hata senti 5. Unaona bwana? Ah, fresh mwanangu haifanya muni eh. Unaona eh? Basi potezea, unaona? Ehe, katika utafiti wangu kwa vile nishakutana na mikasa kama hiyo. Nilijua kwamba ile message hewa. Unaona bwana? Ya 600,000 wanakutumia message hewa ambayo sio hela. Ukiingia kwenye akaunti yako, ukiangalia salio, unakuta salio liko vile vile. Unaona bwana? Basi baada ya pale tulivyojibishana, nikaona ngoja ni hakiki. Nikabonya pale, namba asili ikaja, kuangalia salio, salio langu ni ile lile kwenye akaunti yangu. Unaona bwana?
Akaniambia wewe lakini milioni utakuwa naye hapo? Nikamwambia ndio, milioni naye. Mimi lengo langu sasa nataka nimvute. Nikamwambia milioni mimi naye. Akaniambia sawa, hamna shida. Na kuunganisha na mtu, akaniunganisha na mtu pa, simu ikapigwa. Bwana mimi nipo Ilala, umeongea na mtu fulani hivi na hivi. Nikamwambia sawa. Wewe unapatikana wapi? Nikamwambia mimi nipo Sansi. Sasa amesema tukutane jeshini pale nani Lugalo, ili uende ukanionyesha majembe ya trekta, ili baadaye biashara ikishafanyika ingize hela kwenye akaunti yangu. Nikamwambia sawa. Wewe upo wapi? Mimi nipo Ilala. Nikamwambia panda gari njoo tukutane Ilala. Lakini siku ya siku yule jamaa alivyonipigia mara mbili ya pili, nikaona kama vile nilivyokuja kumjibu sivyo, nikamwambia, akaniambia basi achana na mimi bwana, endelea na mambo yako.
Hivi ndivyo hali ilivyo mtaani. Pengine ongezeko la huduma ya miamala ya pesa mtandaoni kuongezeka kwa asilimia 19 ndani ya miaka 5 iliyopita kushawishi matapeli kuja na mbinu mpya. Kwa sasa TCRA inakukumbusha kutoa taarifa kwa kutuma neno utapeli kwenda namba 15040 pale upatapo ujumbe wa kitapeli. Mimi ni Deborah Hugo na leo tulikuwa na Juliet Maganga, mbunifu chipukizi aliyebuni mfumo wa kupambana na utapeli kwa njia ya mitandao ya simu.